Vilikuwa havijanionyesha attitude. Nimefika hapa, attitude ilianza.
Ndio. Sasa neno moja kwa Kiingereza kwa Alikiba.
No, nampenda, ni msanii mzuri.
Ah, Kiingereza bwana.
I love him. He's doing good. So far album yake is nice one, number one.
Lini tutaona albamu ya Shilole sasa?
We naye. Yaani unatafuta tafuta.
Usitufanyie hivyo. Ah, albamu lini?
Sasa Alikiba ametoa albamu kubwa namna ile. Mimi naanzaje kutoa album?
Ah, bwana Shishi, juzi nimeona, nimepitia sana kwenye page yako ya Instagram.
Ehe.
Nimeona una post ngoma zako hits. Ukasema bwana naona kumepoa sana.
Of course niwe mkweli. Wasanii wa kike bado wananiangusha. Wanapata platform nzuri lakini hawaitumii.
We.
Unajua kuna nyimbo za kusikiliza na kuna nyimbo za stejini.
Sawa sawa.
Kuna wanatakiwa wajue wasanii wenzangu wa kike, platform walionayo wanatakiwa waitumie vizuri.
Ndio.
Stage performance, na kuna nyimbo mtu akisikiza akimwambia leo na show mtu aendi. Lakini unaniona mimi nilivyo na ubonge wangu, nikiambia nina show anajua kwa Shishi kuna happen.
Ndio.
Kwa hiyo nahitaji sana wasanii wenzangu wa kike wajitahidi kufanya performance amazing. Yes. So ngoma unazozitengeneza ukizisikia katika sikio lako, ukimuona msanii yuko stejini, utegemee pia ile anayoiimba ndicho anachokifanya. Yes. Wanafeli sana kwenye stage performance.
Ila si Shishi atarudi kwenye game jamani.
Nipo narudi na kati mume wangu anajua baby. Nikasema wameniibia mume wangu. Anyway.
Umekuwa unamlinda sana shemeji.
Dada, wewe huwezi kumlinda mume wangu.
Mimi niko single Pro Max.
Ni wewe uko single, mimi niko double tena double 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 Pro Max. Mume wangu yuko hapa anajua na ngoma nyingine. Unasemaje Idrisa?
Sheni mic chini.
Nyimbo kali. Yaani una nyimbo kali.
Uko hapa kweli wewe au unawaza mambo mengine?
No, yani nyimbo yako si ndo kali?
Of course, nyimbo yangu ni kali.
Ana nyimbo nzuri.
Mimi sina mpango wa album. Album labda baadaye baadaye.
Sasa kwa nini?
Dada, kwani lazima?
Anatoa album, anatoa.
Ah, toa album.
Sisi kama management anatoa.
Wewe kama manager.
Yeah, mimi ndo manager yake.
Ni hawa wataimba, ni hawa watafanya show, ni hawa sasa.
Mwezi wa 3 mwakani ana album.
Baby, ni kweli?
Tunaanza na EP.
Mbona mimi sina habari?
Unayo utatoa.
By the way, all in all, msema Baba Levo
Nitaje na jina? Au nitulie?
umeanza mambo mume wangu, tulia. Of course, mimi niko na vitu vingi na ambavyo navifanya kwenye jamii yangu. Muziki sio kwamba nimeutupa, la hasha, muziki upo. Ninaupenda sana kwa sababu ndio umenitambulisha katika game yangu, I mean kiufupi katika umaarufu wangu. Nina ngoma nyingi sana, nisiwadanganye tu. Maana albamu yangu mimi nitaenda kuilaunch kwenye fuko ya bahari, kwenye
Kwenye meli, yani meli.
We.
yacht. Yaani kabla hujafika Zanzibar ushasikiza albamu 12. Sasa jipange, sijui itakuwaje. Mimi mwenyewe sielewi, huwezi kuamini. Wewe unaelewa?
Mimi sielewi.
Haya. By the way, nitatoa album lakini sio leo. Msitegemee, endeleeni kupokea single to single, lakini ni bumper to bumper, ngoma kali kuliko maelezo.
Kupungua, una mpango wa kupungua?
Sio leo. Tumwachie Mungu.
Kwa nini?
Tutegemee katika hiyo albamu utachana.
Kuchana, nimezoea kuchana. Mimi ni rapper. Mimi ni rapper, lakini rapa yangu mimi ni ile ya kunogesha, sio na rap rap sana ile ngumu ile. Mimi rap yangu nadhani unaielewa ile. So nitachana.
Unagusagusa tu.
Nadhani mnaelewa kama uchanaji wangu mnausemaje?
Uko vizuri.
Okay, kuna kingine jamani.
Unaweza kutuchania kidogo hapo.
Sasa nichaneje na dada? Nani, ngoja wewe. Kuwa na heshima kijana. Nimekuja hapa, walioniona mwanzo waliniona mwendo wangu. Nimekuja kwa shida sana mpaka nimefika hapa. Unatakiwa uniheshimu.
Shushani mic chini.
Mnaniziba sana, mbona hivyo? Viatu vile nilikuwa nimevaa, wewe umenama na umechelewa. Mimi si nimeongea kwamba viatu vimekuja vinaongeza oksijeni kadri ya muda.
Sio vizuri.
Yaani hali niliyotoka nayo nyumbani na hali ya kufika hapa nadhani ni joto la mwili likazidi, viatu vikawa vinazidi kuwa.
Kwa maana hiyo wewe hujazoea kuvaa viatu virefu.
Niwe mkweli, yani mimi nimefuata tu fashion, sirudii tena. Narudia tena, leo ndo siku yangu ya mwisho kuvaa viatu virefu katika maisha yangu. Sitarudia. Na tuwaheshimu na dada wanaozunguka na vile viatu. Lakini wanakuwa wanajikaza, nimeamini wakitoka wako hoi. Yes.
Bwana Shishi, shukrani sana bwana.
Nashukuru sana, nawapenda sana ndugu waandishi wa habari wote, Mungu awabariki na mrudi kwenu salama salimini.
Chakula mpaka sasa hivi kipo?
Chakula sasa hizi ni saa ngapi baby hapa?
Sasa hivi saa 7.
Tumefunga. Tumeshamaliza.
Siku moja ufanye ofa basi waandishi wa habari tuje kupiga.
Naomba niwaalike waandishi wa habari Jumapili mje kula wote bure.
Tule tujigaragaze. Tujigaragaze. Oye.
Mpango wa jimu, mpango wa jimu.
Mzee wa Mikito Nunu.